Sorry, I had to do that. I want to thank everybody to be here, like artists like Madi, so the Mokaya, Mandojo is here, Dulla Makabila. Obviously, everybody has to know that there's a guy here. You might hear them on the sound. His name Kel P Vibes. Is he here also? I hope you're going to produce my song, my new single. I want to thank Mr. Sunday Ari. Obviously, he's here. Make a Millions, obviously. Obviously, I have to say Femi, one love, Olua Femi. China, obviously. Put love for you. Thank you for being here. And I hope you do my hair today. So that's how I wanted everybody to understand that everybody is showing love. And obviously, we want to thank you so much, Pepsi, for putting everything together. You've been doing an amazing job. And actually, the lucky thing is all your three ambassadors for Pepsi, and they hear that. This is amazing, right? I didn't know that it's going to happen like that at the same time. So I want to thank everybody for that. And then Pepsi have one word to say, and then we out. Thank you, everybody.
Salamu. Samahani kidogo Pepsi. Kabla Pepsi hawajasema kitu kwa sababu WIZKID, Tiwa ni wageni na wana, of course tuna safari wanakwenda Zanzibar, bado wanataka kuenjoy Tanzania, lakini pia kuna artist ambao wamekuja kina Inspector Haroun, kina Madi, Mandojo na Domokaya. Baada ya hii tutakuwa tuna picha pamoja. Of course waandishi wengi walikuwa wanatamani kuona collab ya Dulla Makabila na WIZKID, lakini mwisho wa siku it is what it is. Tutajua kesho au baadaye, lakini sababu ya kufanya hivi ni kutengeneza mazingira. Afrika inajua kwamba WIZKID ni one of the msanii mkubwa na amepata mafanikio makubwa, sio kuwa hapa sio kitu kidogo, na ndio maana tukasema artist ambao tumeweza kufanya festival tujumuike kwa pamoja na tupate picha ya pamoja ambayo iko nje ya backstage. Backstage kila mmoja anajua homa yake. Huwezi kukaa backstage na kupiga picha na artist, mtu ana stress kwamba muda gani atafanya show nzuri. Hiko ndio ambacho tukasema tuwe pamoja, lakini pia kabla ya kusema sisi tumalize, tungepata tu msanii mmoja huku azungumzie show, ndio sababu ya kuwaita azungumzie show ya Wasafi Festival na asante kwenu. Lakini tungepata one of the legend like Madi au Mandojo Mokaya au Inspector Haroun angeongea ili Pepsi wamalize, lakini kila mmoja anatamani kuongea, sio? Babu njoo uongee, samahani. Yeah.